Bwana Yesu apewe sifa, mtu wa Mungu. Ninakukaribisha kwenye mwongozo wa maombi haya ya Anza Mwaka na Bwana. Na leo ni siku yetu ya 24. Tunamshukuru Mungu kwamba ametupa neema ya kuwepo kwenye siku ya 24, na kumbuka ni maombi ya mfungo wa siku 30 kwa ajili ya kuombea mwaka huu. Na kila siku Mungu anatupa agenda maalum ya kuombea, anatupa kitu ambacho tunasimamia tukiombea. Kwa hiyo tayari kuna siku 23 zimeshapita, leo ni siku ya 24. Na kuomba uzitafute hizo siku 24 ambazo 23 ambazo zimekwisha kupita ili uweze kujua nini ambacho tumeombea. Kuna mambo ya msingi ambayo Roho Mtakatifu ametuongoza, ametusaidia, ametupa neema ya kuyaombea. Kwa hiyo nakuomba uhakikishe umepita kwenye ukurasa wetu wa YouTube. Pitia kwenye YouTube Ukombozi wa Familia YouTube. Ukipita hapo utafute, utaona siku ya kwanza, ya pili, mpaka siku zote. Ama unaweza ukanitumia ujumbe kwenye WhatsApp namba 0752966389. Nitumie ujumbe niambie, mtumishi, sijapata mafundisho ya siku fulani au maombi ya siku fulani, siku ya 5 au ya 6 au ya ngapi, alafu mimi nitakupa link ambayo itakurahisishia kuyaona hayo mafundisho. Leo ujumbe wetu na neno letu ambalo tunasimamia kwenye siku ya leo au agenda yetu ya maombi ya siku ya leo ni kumuomba Mungu atupe watu sahihi kwenye maisha yetu. Kumuomba Mungu akupe watu sahihi kwenye mwaka wa 2025, kumuomba Mungu akukutanishe na watu sahihi kwenye mwaka wa 2025. Nitakusomea kitabu cha Isaya sura ya 60 ule mstari wa 11. Isaya sura 60 mstari wa 11, maandiko yanasema, malango yako nayo yatakuwa wazi daima, hayatafungwa mchana wala usiku, ili watu wapate kukuletea utajiri wa mataifa, na wafalme nao wakiongozwa pamoja nao. Malango yako yatakuwa wazi daima, hayatafungwa usiku wala mchana, ili watu wapate kukuletea utajiri. Watu wapate kukuletea utajiri. Kuna watu ambao Mungu amewaweka kwa ajili ya kuwakutanisha na maisha yako, kukutanisha na wewe. Kila mtu ana watu ambaye Mungu amemwekea kwenye maisha yake. Maisha ya mtu ili afanikiwe ni watu, lazima uwe na watu. Hakuna mtu anaweza akafanikiwa pasipo watu. Ukiona kuna mtu anakwama ni watu wamemkwamisha. Ukiona kuna mtu analia, kuna watu wamesababisha akalia. Kwa hiyo hakuna mtu anaweza akafanikiwa akafika mahali fulani pasipokuwa na watu ambao wamemhusika, wamemsaidia ili huyo mtu aweze kufika mahali fulani. Na chochote ambacho unakitaka kwenye maisha yako kiko kwenye mikono ya watu. Kama kuna mtu anatafuta kazi, kuna mtu ana kazi hiyo, huyo mtu ndo atakupa kazi. Kama kuna mtu anataka shule, kuna mtu mwenye shule, kuna mtu ambaye ndio kiongozi. Kama kuna mtu anatafuta cheo, kuna mtu yeye ndiye ameshikilia hicho cheo. Yaani kuna mtu ndiye atakupa hicho cheo. Kwa hakuna mtu yoyote ambaye anaweza akafanikiwa kwenye maisha tulionayo pasipo watu kuhusika. Lazima watu wahusike, lazima kuwe na mtu ambaye anahusika. Sasa ukiwa peke haiwezekani. Kwa hiyo unapoomba Mungu nipe hela, kuna mtu ana pesa, kuna mtu ana hizo hela. Sio kwamba hizo pesa ukimwomba Mungu naomba unipe pesa, hizo pesa zinashuka mbinguni unazipewa. Hakuna pesa ya namna hiyo. Lakini unapoomba Mungu nipe pesa, tafsiri yake ni kwamba kuna watu wana pesa ambao unatakiwa ukutane nao wakupe hizo pesa. Unapoomba Mungu, kuna mtu leo amekaa hana kazi, anasema Mungu naomba unisaidie nipate kazi, Mungu nisaidie nipate kazi. Mungu anachofanya, kuna mtu ana kampuni yake au kuna mtu ana biashara yake ambaye anahitaji mtu wa kazi. Mungu anachofanya, anakukutanisha na yule mtu ambaye anahitaji mtu. Akikukutanisha na yule mtu ambaye anahitaji mfanyakazi, wewe unaambiwa umepata kazi. Ukiambiwa umepata kazi, unaenda kumshukuru Mungu. Mungu asante kwa sababu umenipa kazi. Kwa nini Mungu alikupa kazi hiyo? Hiyo kazi ni Mungu alikupa. Mungu hajakupa kazi. Mungu alichofanya, amekupa mtu mwenye kazi. Yaani Mungu amekukutanisha au amekuunganisha na mtu mwenye kazi. Kama kuna mtu una biashara, unafanya biashara, unasema Mungu naomba unipe pesa, naomba unifanikishe, unisaidie, unipe wateja, unipe hela. Unapoomba Mungu akupe hela, maana yake wateja wanakuja. Wateja watakuja, watanunua vitu, watasema, leo nimeuza milioni 2, leo nimeuza milioni 1, leo nimeuza 500,000. Mungu amenipa pesa nyingi leo. Sio Mungu amekupa pesa, ni watu wamekuja. Kwa hiyo Mungu alikupa watu kwanza, wale watu ndio wakaleta pesa. Kwa hiyo nataka kusema chochote unachokitaka kwenye maisha yako kiko na watu, kiko mikononi mwa watu. Kwa hiyo unapoomba Mungu akupe mafanikio, maana yake unamwomba Mungu akupe watu sahihi ambao wamebeba mafanikio yao. Labda niseme kwa lugha hii, kila mtu Amebeba baraka za mtu mwingine. Wewe baraka unazozitaka wewe haziko kwa Mungu. Baraka unazozitaka Mungu ameshaziachilia, ziko mikononi kwa watu, ziko kwenye maisha ya watu. Na wewe ulivyo hapo, kuna baraka za watu umebeba ndani yako. Kwa hiyo unapoomba Mungu akufanikishe, unapoomba Mungu akuinue, unapoomba Mungu akubariki, tafsiri yake unamuomba Mungu akukutanishe na wale watu sahihi ambao wamebeba baraka zako, wamebeba mafanikio yako. Kwa hiyo unapokutana na wale watu, wanafungua mioyo yao, wanafungua mikono yao, wale watu wanakuwa sababu ya kubarikiwa. Kwa hiyo unasema Mungu amebadilisha maisha yangu. Mtu yoyote aliyefanikiwa ni yule mtu ambaye amegusa maisha ya watu, ni yule mtu ambaye Mungu amempa watu wengi, watu wengi kwenye maisha yake. Mtu aliyefanikiwa ni yule mwenye wateja wengi, mwenye biashara, zile biashara zote. Niliwaambia watu mahali kwamba hauhitaji pesa, unahitaji watu. Yaani kati ya pesa na watu, wewe unahitaji watu, kwa sababu watu ndio wenye pesa, watu ndio wataleta pesa, watu ndio ambao ni wateja. Chochote unachofanya, ndio maana hakuna mtu yote anaweza kufanikiwa dunia hii kama hafanyi jambo ambalo linahusu watu. Yaani kama ni bidhaa, hiyo bidhaa itahusu watu. Kama ni biashara, hiyo biashara ni watu watanunua. Kama ni kitu chochote kile ambacho utakifanya kwenye maisha yako kinahitaji watu. Hakuna mtu anafanya kitu ambacho ni nje ya watu akafanikiwa. Utafanya kile ambacho lazima kinawahusu watu, lazima kinawagusa watu kwa namna moja ama nyingine. Lengo lake ni watu, lengo lake ni watu. Kama ni madaktari, lengo ni watu. Kama ni maengineer, lengo ni watu. Kama ni wafanyabiashara, lengo ni watu. Chochote kile mtu anachofanya, lengo lake ni watu. Kwa hiyo unachohitaji wewe ni Mungu akupe watu sahihi. Ndio maana maandiko yanasema malango yako hayatakuwa wazi usiku na mchana, hayatafungwa daima. Malango yako yatakuwa wazi daima, hayatafungwa usiku wala mchana, ili watu wapate kukuletea utajiri. Mungu akupe watu. Kama kuna kitu kikubwa ambacho adui anakifanya kwenye maisha yako ni kukutenganisha na watu sahihi, ni kuwaondoa watu sahihi kwenye maisha yako, ni kukuondolea watu. Kuna mtu ambaye ukikutana naye kwenye maisha yako, maisha yako yanabadilika. Mnajua watu wa Mungu, ni vitu ambavyo nataka kusema. Unahitaji watu sahihi kila eneo la maisha yako ili uweze kufanikiwa. Kama uko nyumbani, tunaomba mara nyingi kwa ajili ya kuwaombea watu wapate wadada wa kazi. Yaani kuna dada wa nyumbani, ukimpata ambaye sio mtu sahihi, unashangaa kuna mambo mengine yanaharibika. Watu wanashindwa kwenda kazini, anashindwa kufanya kazi vizuri. Kwa nini? Nyumbani hana dada wa kazi. Kumbe ukipata dada wa kazi mzuri, dada wa kazi sahihi, kuna vitu vinaenda. Kule dukani kuna mtu biashara inashindwa kwenda kwa sababu ofisini yuko na mtu ambaye sio mtu sahihi. Kumbe ukipata mtu sahihi kule, kuna vitu vinaenda. Kuna watu biashara nyingi zimekufa leo, watu wangekuwa wako mbali, maisha yao yangekuwa wako mbali. Kuna ndoa za watu zimevunjika, lakini ni kwa sababu ya watu, ni kwa sababu ya watu ambao, kuna watu wamekuwa na ndoa zenye amani, zenye furaha, lakini ukifuatilia kuna watu sahihi ambao umekutana nao. Nataka leo tuombe maombi haya. Agenda hii muhimu sana ya kumwambia Mungu, naomba unipe watu sahihi, watu sahihi kwa ajili ya maisha yangu, watu sahihi kwa ajili ya biashara yangu, nipe watu sahihi kwa ajili ya huduma, nipe watu sahihi kwa ajili ya kazi, nipe watu sahihi kwa ajili ya ndoa yangu, nipe watu sahihi ambao watasimama pamoja nami kwenye kila hatua niliyo nayo, watu ambao watasimama pamoja nami, watakuwa pamoja nami, wale watu sahihi ambao Mungu amewaandaa kwa ajili ya maisha yako. Kuna watu ambao Mungu amekuandalia, watu sahihi, watu ambao Mungu amewaweka kwa ajili yako. Nataka nikuombee Mungu akusaidie 2025 ukutanishwe na watu sahihi kwa ajili ya biashara yako. Hiyo biashara ulionayo, kuna watu Mungu akikuletea itaenda mbali sana. Hiyo biashara ulionayo, kuna wateja Mungu akikuletea, hao wateja watasababisha biashara yako itakwenda mbali. Ni watu sahihi ambao wanaweza kubadilisha maisha ya mtu. Ni watu sahihi ambao wanaweza kubeba hatima ya mtu ikafika mahali fulani. Kwa hiyo tunapoomba Mungu atubariki, maana yake tunamuomba Mungu atupe watu sahihi ambao hao watu sahihi ukikutana nao watasema ulikuwa wapi miaka yote, ulikuwa wapi siku zote, mbona hatuja kupata, mbona hatukukuona, ulikuwa wapi? Kwa nini? Kwa sababu ni watu sahihi kwenye maisha yako, ni watu ambao wamebeba baraka zako, ni watu ambao Mungu amewabebesha mafanikio yako, amewabebesha baraka zako. Chochote ambacho unakihitaji wewe, kuna mtu Mungu amembebesha hiyo neema. Hiyo neema ipo, Mungu ameiweka kwa mtu. Kwa hiyo kazi kubwa sio wewe kufanikiwa, kazi kubwa ni wewe kukutana na mtu sahihi. Hilo ndio jambo kubwa sana. Utakapokutana na mtu sahihi, utakapokutana na watu sahihi, hiyo biashara, hiyo kazi, hiyo mambo yatabadilika. Kwa nataka umwambie Mungu leo, Tumia siku ya leo kumwambia Mungu nikutanishe na watu sahihi, kumwambia Mungu nipe watu sahihi kwenye kazi, kwenye familia, kwenye eneo lolote la maisha yako. Unahitaji watu. Kama kuna biashara, kuna kampuni, kuna kazi, kuna chochote unataka kufanya, mwambie Mungu, ninakuomba katika hili unipe watu sahihi ambao nitasimama nao. Unipe watu, kwa sababu hakuna chochote utafanya ambacho hakihitaji mtu. Kwa hiyo mwambie tu Mungu, ninaomba. Hata kama ni shamba, kuna watu unahitaji wa kukaa kule shambani. Hata kama ni unahitaji watu sahihi. Hata kama unafuga, kuna mchungi sahihi ambao unamhitaji kule. Nilikuwa naambiwa habari ya mtu alikuwa anachunga ng'ombe, anachunga ng'ombe za watu, anachukua ng'ombe moja anauza, anasema ng'ombe imeibiwa. Anaweza anafanya vitu vya ajabu tu. Sasa unaweza ukashangaa kutokuwa na mtu sahihi mahali kukarudisha maisha yako nyuma. Nataka uende mbele za Bwana, umwambie Mungu, naomba unipe watu sahihi. Na mimi nakutamkia kwa mamlaka ya jina la Yesu ya kwamba 2025 Mungu akupe watu sahihi. 2025 uwe ni mwaka wako wa kuunganishwa na kukutanishwa na watu sahihi. Pokea watu sahihi kwa ajili ya biashara yako, pokea watu sahihi kwa ajili ya kazi yako, pokea watu sahihi nyumbani mwako, pokea watu sahihi kwa ajili ya kukusaidia kazi za nyumbani, pokea watu sahihi kwa ajili ya kazi zako, biashara zako, pokea watu sahihi kwa ajili ya ndoa yako, pokea watu sahihi kwa ajili ya kampuni yako, pokea watu sahihi ofisini kwako. Mungu akupe wafanyabiashara, wafanyakazi walio sahihi. Mungu akupe wateja sahihi. Pokea watu sahihi popote ambako unahitaji msaada. Mungu akakupe watu sahihi. Kila hatua ulionayo ya maisha yako, Mungu akuwekee na kukuandalia watu ambao watakubeba na kukushika na kukuvusha hapo. Ninaamuru neema ya kukutanishwa na watu sahihi na iwe juu yako. Mwezi huu wa kwanza kukutanishwa na watu sahihi. Mwezi wa pili ninatamka ya kwamba mwezi wa pili uwe ni mwezi ambao utakutanishwa na watu sahihi. Ninatamka kwa habari ya mwezi wa tatu ya kwamba mwezi wa tatu ukakutanishwa na watu sahihi. Ninaamuru kwa mamlaka ya jina la Yesu ya kwamba mwezi wa nne uwe ni mwezi ambao utakutanishwa na watu sahihi. Ninatangaza kwa habari ya mwezi wa tano ya kwamba mwezi wa tano uwe ni mwezi ambao utakutanishwa na watu sahihi. Ninaamuru kwa habari ya mwezi wa sita ya kwamba mwezi wa sita ni mwezi ambao utakutanishwa na watu sahihi. Ninatangaza kwa habari ya mwezi wa saba ya kwamba mwezi wa saba uwe ni mwezi ambao utakutanishwa na watu sahihi. Mwezi wa nane ninaamuru ya kwamba ni mwezi ambao utakutanishwa na watu sahihi. Mwezi wa tisa ninatangaza kwa mamlaka ya jina la Yesu ya kwamba mwezi wa tisa ukakutanishwe na kuunganishwa na watu sahihi. Mwezi wa 10 ninaamuru kwa jina la Yesu ya kwamba ukaunganishwe na kukutanishwa na watu sahihi. Mwezi wa 11 pokea watu sahihi. Mwezi wa 12 ninatangaza uwe ni mwezi wako wa kukutanishwa na kuungamanishwa na watu sahihi. Pokea watu sahihi kwenye maisha yako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ninaamuru watu sahihi, ninaamuru ukarejeshewe watu walio sahihi kwenye maisha yako. Mungu akakupe watu sahihi kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu Kristo. Na kila mtu sahihi ambaye adui alimchukua kwenye maisha yako, ninamrejesha kwa upya, ninamrudisha mtu sahihi kwenye maisha yako kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Pokea neema ya kukutanishwa na watu sahihi, pokea neema ya kuunganishwa na watu sahihi. Biashara yako ikutanishwe na watu sahihi kwa jina la Yesu. Ndoa yako inaharibika kwa sababu haina watu sahihi wa kushauri na kusimama na ndoa yako. Mungu akupe watu sahihi. Wewe ambao unahitaji watu wa kukubeba na kukuombea kwenye huduma yako, Mungu akupe watu sahihi kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Mungu akuinulie waombaji sahihi, Mungu akuinulie watumishi sahihi ambao watasimama pamoja nawe, wataomba pamoja nawe, watu sahihi. Mungu akuinulie wafanyabiashara sahihi ambao utafanya nao biashara. Wewe ambao unatafuta business partner, Mungu akufanya naye biashara. Mungu akupe watu sahihi akufanya nao biashara. Mungu akuungamanishe, akuunganishe na watu sahihi ambao utafanya nao biashara, utafanya nao kazi kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ninatangaza neema ya kuunganishwa na watu sahihi, ya kuungamanishwa na watu sahihi kwenye maisha yako. Pokea neema, pokea kibali cha kuunganishwa na watu sahihi, kibali cha kukutanishwa na watu sahihi, na kiwe juu yako sasa kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu. Asante Yesu kwa uaminifu wako na kibali chako. Asante kwa ajili ya kila msikilizaji ambaye anatusikiliza, nami natamka neema, natamka kibali cha kukutanishwa na kuungamanishwa na watu sahihi katika maisha yako kwa jina la Yesu Kristo ninaomba, amen. Mungu akubariki mtu wa Mungu unayesikia maombi haya, na tafadhali hakikisha maombi hayo unayotuma kwa watu wengine, na labda niseme ndani yako unaweza ukasikia kuachilia sadaka yako ya kukutanishwa na watu sahihi, sadaka ya kumwambia Mungu, kwa sadaka hii naomba unikutanishe na watu sahihi kwenye maisha yangu, kwa ajili ya biashara, kwa ajili ya kazi, nipe wateja sahihi. Ukaachilie hiyo sadaka yako na Mungu atakubariki, na tutaendelea kuiombea sadaka. Ukisikia hivyo ndani yako, usiache, usiache, usipuuze, kwa sababu Mungu ana sababu, kwa sababu watu ndio wamebeba mafanikio, wamebeba baraka zako, na ndio maana maandiko yanasema ili watu wapate kukuletea utajiri. Kwa hiyo unapoomba utajiri, maana yake unaomba Mungu akupe watu. Watu ndio wanaweza kukufanya wewe ukawa tajiri, kwa sababu kama ni biashara, kama ni kazi, lazima watu waje wanunue, watu wanunue bidhaa ili wewe upate kuinuliwa na upate kufanikiwa. Namba ambayo unaweza ukaitumia kwa ajili ya kutuma sadaka yako, lakini pia unaweza kutumia namba hiyo kunitumia ujumbe tu kwenye WhatsApp ili niweze kukuunga kwenye group letu la ukombozi wa familia ama group letu la maombi. Namba hiyo ni 0752966389, 0752966389. Naomba unapoenda kwenye YouTube channel ya Ukombozi wa Familia usiache kusubscribe ili uwe mwanafamilia, lakini pia usiache kutuma kwa watu wengine ujumbe huu na link yetu ya Ukombozi wa Familia ili tuweze kuwafikia wengi zaidi. Mungu akubariki na Mungu akuinue. Ulikuwa nami mtumishi wa Mungu Jackson Mndeme wa huduma ya Ukombozi wa Familia. Nakutakia neema na kibali na baraka za Mungu ziwe juu yako. 2025 Mungu akukutanishe na watu sahihi waliobeba baraka zako. Katika jina la Yesu ninaomba, amen.